5 zinazokuja, wow, zinazokuja tena huyu vipi? Kwa hiyo yuko kama mabonde mabonde, up down, up down, hana ile consistency ya moja kwa moja. Lakini kwa Azam nafikiri, I don't know, yani jinsi wanavyocheza, kuna muda wanasema labda goli linatokea wapi, lakini pia wana miss big time Prince Dube. Prince Dube wana miss big time kwa sababu okay, ni magoli yake Prince Dube, lakini hata uwezo wake wa kulinki na wenzake, jinsi uwezo wake mara nyingi anavyo drop deep, anachukua mpira, analinki na wengine.
Yeah.
Idris ni kama vile bado viatu vyake hajavitafuta, na sio kwamba hapati chance, yani kuna mipira anayopata nafikiri kama dakika 10 za mwisho hivi ya kuna chance ambayo aliipata, ni maeneo ambayo angalau Atupele alikuwa mbali, yeye kidogo yuko karibu kabisa, almost ndani ya penalty box, yeah, ndani ya penalty box, jinsi alivyopiga, yani mpira umeenda hauna, tunasema nini, hauna sumu, yani umeenda kwamba imekuwa ni rahisi sana kwa golikipa.
Kuna chance aliipata. Ndani ya penalty akamlenga goalkeeper.
Golikipa hata haja move kushoto na kulia, pale pale tukasimama. Kwa hiyo tunasema work the goalkeeper, mfanye golikipa afanye kazi basi, lakini hakuwa anamjaribu sana kiasi kile.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni eneo ambalo labda Azam watakuwa wanaliangalia, tuna miss mtu wa namna ile ambaye tutafanya kazi zote, kwa sababu viungo wale wawili Sospeter na Paul Katemba nafikiri wana mapafu ya kutosha, wanaweza kakava nyasi sehemu kubwa sana ya uwanja, kwamba wakaenda wakafanya tackling, wakaiba mipira, then baada ya pale kwenda mbele. Nafikiri yale ndo maeneo ambayo nilihisi labda Azam ndo sehemu ambayo ya kuimarisha yule aina ya kiungo ambaye sasa tutakuwa tunasema ana ubunifu fulani, imagination fulani akiwa na mpira mguuni. Wanapofika zile mita 30 za mwisho ni kama vile hawana ideas nini cha kufanya.
Yeah.
Unamuona labda Nado ndo anaweza kufanya jambo, labda Kada alivyoingia kwa kasi yake, yani bado hakuna kile kitu ambacho unaweza kusema sasa hapa ndo Azam anapoenda kuikamatia mechi kwa kiungo ambaye anaweza akafanya jambo lolote.
Ndio.
Naongea kama kiungo kama Ibrahimu, kwa Ibrahim Adam, jinsi anavyo dance na mpira, anatafuta openings ziko wapi, pasi zinapigwa wapi. Kwa hiyo kitu ambacho sikukitegemea leo ni pressing kwa timu zote mbili. Kwa hali ya hewa jinsi ilivyo, unajua kuna muda mwingine mtu anaweza kaa kwenye screen, mbona Pyramid wa press, mbona Azam wa press? My friend, jua linavyokuwa vile ni ngumu sana kufanya pressing kwa sababu kupress huwezi ukatembea. Muda mwingine mtu anakupita hapa unamwangalia, huwezi kwenda, yani lile jua lishakupiga. Kwa hiyo unaweza ukamvuta mtu jezi, ukamgonga mtu kwenye enka. Kwa hiyo kwa hali ya hewa kama ile, sijui ikiwa Misri nafikiri inaweza wakacheza labda usiku wakati wa baridi.
Naam. Na bado Azam ana nafasi. Nataka kupata mtazamo wako na Sinili tuondoke hapa.
Nafasi sipo, si wamepata sare ya 0-0 japokuwa ni finyu ngumu kwao, lakini chance ipo ya.
Ambangile vipi?
Ya sare ya bila bila maana yake ni kwamba kama Azam akifunga goli maana yake Pyramid lazima wafunge mara mbili.
Mm.
Yaani hiyo ndio advantage ambayo labda wanayo, lakini Pyramids nao akiwa kwao, kwa sababu hata leo niliona kama dakika 5 hivi 6 za mwisho alivyoingia yule mwamba anatumia mguu wa kushoto.
Raba.
Yes, ni kama vile sasa wakaanza kuwatafuta Azam.
Hata alivyoingia Dodo pia.
Ya, wakaanza kuwatafuta passing short triangles nini.
Mm.
Kwa hiyo I don't know, sijui hii ni football po bana.
Mm.
Lakini kiukweli ukiangalia Pyramids manake wakiwa na home advantage hawatopenda kucheza mechi kwenye jua kama hivi, kwa sababu watataka wacheze sasa katika muda ambao itakuwa ni rahisi kwa kufanya pressing, itakuwa rahisi kusprint. Kwa hiyo huo muda, hiyo hali ya hewa sijui kama itawafavor Pyramids peke yao, kwa sababu hata wachezaji wa Azam siamini kama wanapenda kucheza labda kwenye jua kama vile, na wao wanapenda kucheza muda ambao wataweza kusprint vizuri, kupress.
Mm. Sawa, na ukitazama Pyramids katika msimu uliopita walikutana na Namungo waliofunga goli 1-0 kule, na hapa wakaja kuwafunga Namungo goli 2-0.
2-0.
Kwa hiyo lolote linaweza kutokea.
Yeah, it's possible. It's football.
Ndiyo Azam waingie kibabe, ila kibabe da alijamaa ale.
Wanahitaji kufunga goli, wanahitaji kufunga kwa sababu hata katika mechi za ligi wamefunga magoli mangapi Azam?
Ise.
Si moja.
Goli moja.
Can you imagine?
Mm.
Goli ambalo lilifungwa kwa kichwa na Idi Nado. Kwa hiyo wanahitaji magoli, yani kutoka kwa Nado, kutoka kwa Ayubu, kutoka kwa Kada, kutoka kwa Idris, Kola, sijui Zulu, wote hao ambao ni attacking players.
Mm. Idris Kola Zulu. Mm.
Never Tigere unaona alipiga faulu moja nzuri sana, golikipa of course ilikuwa mbali sana pale, yani alipokuwa yeye na golikipa anahitaji kitu special sana kwa sababu golikipa anauona all the way unavyokuja mpira, lakini wote hao wanahitaji magoli.
Mm. Basi sawa, Azam kabla ya kuelekea huko Misri watacheza mchezo wa ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania hapa na Namungo.